Waligani ndugu wapenzi maji kabla katika magazeti, ikiwa ni Julai tarehe 15, 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo ya michezo. Kwanza na gazeti la Mwanaspoti hapa, ambalo hapa kuna picha ya ndege ambayo imeandikwa Yanga Air na ina chapa kabisa ya rangi ya Young Africans kijani pamoja na njano. Basi Yanga yashtuka, imeshtuka nini? E bana, wameweza kutoa ratiba rasmi. Kumbuka katika hii pre-season wana michezo mbalimbali sio katika kucheza Toyota Cup ambayo ipo huko South Africa, pia watashiriki katika ligi ya Mpumalanga Cup ambayo itafanyika huko South Africa. Basi Yanga yashtuka, yawaondoa Baleke Dube mjini, Diamond afichua sababu. Shilingi bilioni ya 2 zailiza Mbeya City na Idris azikataa sifa za Kanumba. Alliance yafunika cricket na Lina PG Tour kama kawaida. Basi Simba ya Mganda Mpanzu yavuta winga Mnigeria ya muita Onana da pia aweze kuendelea katika mchezo mbalimbali. Kagame Cup kama kawaida leo Coastal Union pamoja na Al Wadi saa 10 jioni pale Azam Complex. Gazeti la za Sport Tanzania leo mchezo ambao nasema Gamondi kicheko Yanga Fadilu kazi kazi za moto kurudi kivingine msimu ujao. Basi KMKM kujipanga upya ubingwa wa Zanzibar na Mokwena apewa kibarua Wydad Casablanca. CAF Super Cup 2024 kupigwa Saudia huko. Na gazeti lingine, gazeti la za Spoti ukurasa wa pili wa nyuma linasema hivi: CAF Super Cup 2024 kupigwa Saudia. Hapa ndio umeweza kuzungumza vizuri. Pia hapa kuna picha ya mwamba hapa unasema anauzwa mwamba wa Man United. Basi gazeti lingine, gazeti la michezo Nipashe, ambalo linasema Gamondi awatumia na ujumbe kina Chama na Fadilu ajivunia kikosi Simba, Klopp arudishwa Liverpool. Na gazeti lingine, gazeti la michezo la Mwanahabari, ambalo nasema timu za Tanzania hoi CECAFA, wakina Singida Black Stars ni hatari sana. Kibwana ahidi kuisaidia Yanga. Wachezaji Simba wafurahia kambi. Na gazeti la michezo Zanzibar Leo nasema kocha Simba awapa mtihani nyota wake na Majaliwa kupongeza wakimbiaji 8,000 NBC Dodoma Marathon. Gazeti la JKU kutinga nusu fainali ya Kagame leo, kuna swali hapo. Na gazeti la Uhuru nasema kocha Simba aanza na washambuliaji, Shime afurahishwa na kiwango Twiga Stars. City yapokea ofa kwa Ederson. Na gazeti la Majira leo michezo linasema Dewji adhamiria makubwa Simba, akutana na wanachama Seni Kapombe na Malche Maloni. Pia Diamond aweka wazi malengo yake ya CAF Champions League. Na gazeti la Jamvi la Habari michezo nasema Simba wapo Kameligado kwa kazi. Kambi Misri ya noga tizi linalopigwa ni balaa. Kambi ya Yanga ya pamba moto huko Avic Town. Gazeti hili la za Spoti linasema pia sakata la Aishi Manula Simba lipo hivi, wameweza kuzungumzia hapa, ni kudokeze kidogo, ambao nasema kipa wa mpira bado ana mkataba na Simba unaotarajia kuisha 2025, lakini hayupo kambini. Misri inatajwa kuwa huenda akatolewa kwa mkopo kupata changamoto mpya, ambapo klabu inayomtaka ni klabu ya Azam FC. Basi gazeti lingine la Taifa Tanzania la michezo wamesema wapinzani wa Yanga Vitalo hayazuiwa kutumia uwanja wake. Mkude kumbe bado yupo Yanga, atinga mazoezini. Ukurasa wa 14 ameweza kuzungumza pia Simba kuachana na Kajula akimaliza mkataba tu unaisha, ukiisha basi mambo tayari yamekuwa yameisha. Basi gazeti la Dira michezo nasema Azizi Andambwile anasema hivi, anasema ambao kuna maneno mengi sana ambayo anazungumza hapa, mengi ameweza kueleza hapo leo Jumatatu tarehe 15. Pia anasema Bosquit mpya ndani ya Yanga. Khomeini asema nimekuja Yanga kupambana. Khomeini Abubakar golikipa mpya. Basi anasema Dube kicheko ndani ya Avic Town na Mpapai Cup yaanza kwa kishindo. Gazeti hilo. Gazeti la Uelekeo leo ambao anasema gazeti la Uelekeo ambao anasema Uelekeo Sport anasema Fadilu ajivunia kikosi cha maangamizi. Mnyarwanda atoaja kumlisi Kajula. Mataji Yanga yatua mlima ya Uluguru na wavuna wanasema hivi wavuna wanachama wapya Alukuki na Kibao. Kikwete wamwagia maua Samia. Katika gazeti la Uelekeo Sport. Basi kwa siku ya leo niseme sina ziada dhidi ya magazeti ya leo. Kikubwa natoa shukrani zake kwa kuweza kuwa na mimi hadi hapa tulipofika. Naitwa Jebison Paul, tukutane mbele na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.